Hapana, hawawezi kuanza.
Bwana Djigui Diarra na clean sheet 4 hivi sasa.
Yes.
Anaingia kwenye mechi nyingine ambayo inakutana
Neno clean sheet ungelewa Kiswahili ili watu waelewe kwamba Diarra ndio kipa pekee ambaye hajaruhusu goli liwe la karibu au la mbali.
hajaruhusu
Yaani hajaruhusu goli la karibu au la mbali, liwe la utata au la halali, hajaruhusu goli lolote kwenye wavu wake.
liwe la utata au la halali.
Ndio kipa pekee kwenye ambao wamecheza. Kuna wengine hawajaruhusu wako benchi. Kwa ambao wamecheza, Djigui Diarra ndio kipa pekee hajaruhusu goli la mbali au la karibu.
Lakini anakutana na timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi.
Mabao mangapi?
Mabao
Anafika magoli mabao 12.
10. 12 eh? 12 sawa. Kwa hiyo ndio timu tishio.
Imefunga magoli mengi.
ina safu ya ushambuliaji ambayo mpaka hivi sasa imejitanabaisha kwa tishio.
Mchezaji nzuri.
Funga tishio basi. Hizo ndo kazi ambazo Diarra anazipenda hizo.
Ali, kuna kasumba moja miaka ya nyuma ilikuwepo kwamba kuelekea dabi timu ambayo inaonekana iko bora zaidi ndio waga na sawa kwenye ule mchezo, lakini kwa miaka hivi karibuni Young Africans kama ile kauli kama imekuwa haisadifu kwa kile ambacho nakifanya uwanjani dhidi ya Simba. Unafikiri siri huwa ni nini kwa Young Africans kuelekea mchezo wa dabi?
Mimi nafikiri kwa miaka mingi tumekuwa tukibeza sana quality ya kwenye pitch, na wanaosema hivyo huwa wanasema kwa sababu wanacheza na saikolojia za wapinzani. Hiyo kauli kwamba mtu anayekuwa vizuri kwenye dabi anapoteza ni kauli ambayo huwa ina madhara kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu anayeambiwa hayuko vizuri anapata extra motivation, anayeambiwa yuko vizuri anapata over confidence. Kwa hiyo yeye anakuja akiwa anajiamini zaidi, huyu anapata motivation kubwa zaidi na anakuja kupambana. Akiwa anapambana ana uwezo wa kutoa kitu. Sababu football ni mchezo wa kupambana. The more unakimbia kuliko mwenzio, unafanya maamuzi sahihi kuliko mwenzio, unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatufatishi kabisa kauli hiyo, na ndio maana kwenye michezo mitatu ya dabi iliyopita tumeshinda yote, kwa sababu tunaamini kila siku ni mchezo mpya, tunatakiwa tukapambane zaidi yao. Na kwa mujibu wenu mlivyosema kwamba wenzetu wana safu nzuri ya ushambuliaji na wako juu yetu, maana yake wao ni timu nzuri, si ndio? Kwa hiyo kwa falsafa hiyo maana yake sisi tutashinda tena. Au mnaigeuza?
Sawa.
Bwana, ilianza ile kimoko kama ambavyo ilikuwa inaandikwa na wewe mwenyewe uliwahi kutupostia, lakini baadaye akaja mabao 4.
Na sasa hivi imeenda vice versa shehe.
Sasa hizi ni nini?
Yaani kama ushakwenda kununua sukari wewe, ukaona kwenye jiwe na kwenye sukari unaanza kupishana, ndio matokeo yetu yalivyokuwa.
Una nafasi ya kuweka bango tena?
Sisi tayari pameanza kupanda, sukari imeanza.
Imeanza kushuka.
Hasa hapo kama mtu mtaalamu sana kwa mangi unamwambia ongeza sukari hapo. Inatakiwa jiwe ndio lije chini.
Vitu vibalance.
Sasa ukiona jiwe linaanza kuja juu, unajua unapigwa.
Una maana gani sasa?
Utanielewa, mimi si mzee wa kodi she. Wewe angalia matokeo ya Yanga toka tumeanza ligi yanavyokwenda na matokeo ya hiyo timu nyingine inavyokwenda. Utaona kuna moja ni sukari, moja jiwe.
Kuna mabango mengi barabarani hayana yako empty.
Swala la bango linakwenda sambamba na swala la supu. Yaani haviwezi kuachana. Ni miongoni mwa matukio ya fans engagement. Tukifanikiwa kupata matokeo mazuri, Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata matokeo mazuri, huenda tukarudia hilo au tukaja na mpango mwingine mzuri zaidi kwa ajili ya kuchangamsha mashabiki wetu na kuwaweka karibu na klabu yao.
Semaji, tueleze kwa uchache safari ya rais wa Yanga kule nje ya nchi.
Tegemea swali la kwanza hilo shehe.
Hilo lazima limalize hili.
Kumbe ulikuwa na hamnalo semaji?
Ni swali ambalo linatakiwa liwe mjadala wa kitaifa.
Hilo linakuja kufunikia.
Rais wetu amealikwa na unajua amekwenda kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza amekwenda kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kofia ya pili amekwenda kama rais wa klabu ya Yanga Afrika, kwa sababu hauwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu kama sio rais wa klabu, kiongozi wa klabu unaotokea. Amepata mwaliko kupitia mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Ulaya, yaani mtu anayewasimamia Madrid, anayewasimamia Bayern Munich, Man City, Arsenal, Liverpool. Huyo mtu huyo ndio kaja kumwalika Engineer Hersi Said, ambaye ndiyo rais wa PSG, ambaye ndiyo bosi wa PSG, ndio amemwalika rais wa Young Africans.
Ambaye anawasimamia.
Lengo kubwa ni kuhakikisha barani Ulaya ambako tunaamini wamepiga hatua nyingi kimpira kuliko barani Afrika, ni kuanza kwenda kuchota sasa hatua zao kuhakikisha na sisi mpira wa Afrika unasogea. Jana hamkufuatilia tu lile kongamano la siku mbili, leo pia linaendelea.
Katika watu ambao walikuwa wanazungumza, pakawa pia pana tuzo zinazotolewa, palikuwa pamekatwa sehemu mbalimbali. Kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusu football, wanazungumza kuhusu namna gani mabadiliko ya kimbinu na kimfumo barani Ulaya yamefika na yanakuwa na athari aidha chanya au hasi kwa wachezaji. Hiyo ni somo ambalo limefundishwa jana.
Southgate.
Yes, kina Southgate wewe ulifuatilia kumbe wewe. Kuna mambo pale ya kimasoko, kuna mambo kwa mfano timu kama Tottenham Hotspur jana ilichukua tuzo ya timu iliyokuwa na mahusiano mazuri, yani engagement nzuri kati yake na mashabiki. Nikamuuliza engineer, kwa nini Spurs wamepewa tuzo wakati tunaamini sisi Liverpool pengine na mashabiki wengi ambao wanaisupport team. Kwa nini tuzo hii haijakwenda Bayern Munich, haijakwenda popote, imekuja Spurs? Akaniambia ni kwa sababu ya matukio ambayo Spurs wameandaa kwenye uwanja wao ule. Yako mashindano pale ya magari ambayo watu wanashiriki, yako matukio mbalimbali ambayo sasa yanasababisha watu, huenda mbungi inapigwa pale ndani, watu wamejaa uwanjani, nje kuna michezo mingine inaendelea. Kwa hiyo wana activation nyingi. Tukapata somo na sisi pia tukija kumaliza uwanja wetu wa Young Africans tutengeneze mahusiano tofauti tofauti na mashabiki wetu. Liverpool pia wamechukua tuzo. Kuna timu inaitwa Sparta Prague nafikiri yenyewe pia imechukua tuzo ya kibinadamu, yani kusaidia. Hivi Yanga anafanya charity, unaona hivi? Ingekuwa tuzo zinatolewa kwa Afrika, sisi tulikuwa hatuna mpinzani. Tulikuwa tushachukua, yes, humanitarian. Tungechukua humanitarian award. Wamechukua walipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mpira wa Afrika unajifunza kupitia mpira wa Ulaya. Na kwa Afrika sasa ambaye amekwenda kuchukua hayo maono kuyaleta nyumbani ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo nataka akirudi nyie waandishi mumfuate, mumuulize unaanza lini kufundisha masomo mapya. Sababu anaweza akaibu hapa, kuna Wagana, kuna wa Ivory Coast, kuna watu wanaweza wakamuiba akaanzia huko. Aanzie nyumbani na sisi tu wa kwanza kunufaika.
Sawa. Kundi la pili.
Kwa ninavyokujua Diego haliwezi kuwa swali la kwanza.
Twende kaka.
Umenijaza. Bwana, tuna mapumziko hapa fupi kwa sababu ligi imesimama kwa sababu ya kalenda ya mechi za timu za taifa, na mapumziko hayo yamekwenda kuathiri tu ligi, lakini hayajatengeneza athari yoyote kwenye maendeleo ya timu yetu, kwa sababu timu bado inaendelea na mazoezi, na kama mnavyoona leo hapa Gymkhana tulikuwa na session ya gym na jioni tutakuwa na session nyingine ya kwenye pitch. Sisi Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo wachezaji wake wengi wameitwa kwenye timu za taifa, timu mbalimbali za taifa barani Afrika. Kwa hiyo wao waliobakia wanaendelea na session zao, na tunaamini wale ambao wamebakia watafanya maandalizi mazuri, na wale ambao wapo kwenye timu za taifa, sisi kama wanachama na mashabiki wa Young Africans, cha kwanza ni kuwaombea dua wachezaji wetu wasipate majeraha yoyote kwenye kambi ya timu ya taifa. Hakuna kitu kinakata moto kweli kweli kama mchezaji ambaye anatoka mzima kwenye club anakwenda majukumu ya timu ya taifa anakwenda kupata injury. Ni kitu ambacho huwa kinakata moto kweli kweli, lakini kwa sababu hawa wachezaji wanatakiwa watumikie mataifa yao na pengine kwenye mataifa yapo mataifa yetu, hatuna cha kufanya zaidi ya kuombea dua wafanye vizuri na wa Mungu waepushe na majeraha, warudi wakiwa salama, waje waungane na wenzao, waendelee kuipambania klabu yetu. Hilo ndio neno langu la kwanza kwa mashabiki na ndiyo neno muhimu. Sasa hivi ni kipindi cha kuombea sana dua wachezaji wetu, Mungu awaepushe na majeraha kwenye majukumu yao ya timu ya taifa, warudi, dua ziendelee, tukatane pamoja, tutengeneze timu kwa ajili ya kupambania Young Africans.
Baada ya FIFA break, ratiba mliokuwa nayo ni dabi tarehe 19. Mchezo wa mwisho ni tarehe 15 wa timu ya taifa. Na hapo ndipo wachezaji wataanza kurejea kambini. Na takriban siku tatu kama sio mbili kujiandaa na mchezo mkubwa Afrika nzima. Hii kwenu imewapa shida kwa namna ambavyo mmepanga ratiba zenu na wachezaji kurudi na maandalizi ya mwalimu?
Hii imekaa pande mbili Waliopanga ratiba sio watu ambao hawajui mpira na sio watu ambao hawafahamu taratibu za mpira. Kila kitu kimepangwa ndani ya taratibu za football na kanuni zake na maelekezo yake. Football inasema mchezaji anatakiwa apishane masaa 70 na ngapi? 2, kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine. Kwa hiyo kama ziko siku 3 mpaka 4, maana yake kanuni ipo pale pale. Changamoto kubwa ambayo watu huwa wanaisemea wachezaji ni kusafiri, kupata ile fatigue. Mchezaji labda anakuta mechi ya mwisho anacheza, let's say anacheza labda Mauritania au anacheza labda Libya. Ukiangalia connection ya ndege kwa jiografia ya Afrika, huyu player inabidi akae njiani kwa siku 2. Atoke pale a connect ndege labda aende Uturuki, Akae labda masaa 10, 15, masaa 20 wakati mwingine, alafu ndio apate na siku nyingine arudi huku. Kwa hiyo kwa jiografia ya Afrika iko changamoto ambayo huwa inazalisha fatigue kwa wachezaji. Mchoko tunasema player anakuja anakuwa na mchoko wa safari, alafu anatakiwa ajiandae na mechi kubwa. Kwa kuwa jambo hili linafahamika na sisi kama club, idara yetu ya fitness imekuwa ikifanya mawasiliano ya karibu na wachezaji wote kuhakikisha wanalinda miili yao, na tunaangalia njia zote rahisi na nzuri kuhakikisha wachezaji hao wanarudi salama na wanakuja kuitumikia klabu yetu wakiwa wako fit, tupate matokeo mazuri. Mchezo huo kama ulivyosema ni mchezo mkubwa barani Afrika, mchezo ambao Cameroon, Ivory Coast, sijui Togo, sijui Mali, kokote huku ambako wanajua kuhusu wachezaji wao ambao wanacheza hapa Tanzania wataanza kuwa macho na kuufuatilia. Kwa hiyo tunaamini standard ya mechi hiyo ndio inatengeneza standard pia ya ligi yetu. Kwa wachezaji wakiwa fit, hawana majeraha, wataperform vizuri na ligi yetu itakuwa na mchezo mkubwa barani Afrika.